A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Nam, leo tutakwenda kusoma dua adhim kabisa, dua ambayo imeelezwa kwa ujumla kwamba ni dua ambayo inasaidia kuondosha maradhi mbalimbali kama tunavyoelezwa na ahlul ilmi maulama. Inaisaidia sana kwa yoyote ambaye anayekumbwa na matatizo tofauti tofauti, lakini pia kwa yule ambaye ana hofu katika nafsi yake, bimaana labda amepatwa na mashaitani au ana mikosi, lakini dua hii ina maana anategemea msaada kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Kwanza kabisa nikufahamishe hadithi kutoka kwa Abu Darda radhiallahu anhu kwamba amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yoyote atakayesoma dua hii ambayo inasema fa in tawallaw faqul hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Narudia tena, unasema ya kwamba fa in tawallaw faqul hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Hii ni aya katika Qur'an sura ya 9 aya ya 129. Unakuta hii aya inasema fa in tawallaw faqul hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Hii ni dua ambayo ametuhimiza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tuisome. Pia ni dua ambayo wallah inafanya mambo makubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Endapo utamtegemea Allah, endapo utamshtakia Allah tabaraka wa taala kwa kusema maneno, nia yako au kusudio lako, na ukasoma dua hii, ni dua ambayo inaleta majibu kwa haraka sana kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini pia ahlul ilmi wametufahamisha endapo utataka kuisoma dua hii, basi soma kwa siku 7, lakini pia soma kwa mara 7. Endapo utakaposoma, soma asubuhi na jioni. Asubuhi utasoma baada ya salatul fajri mara 7. Fa in tawallaw faqul hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Na baada al-maghrib pia unasoma hivyo, fa in tawallaw faqul hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Kwa mujibu wa hadithi za riwaya za maulama pia wametueleza kwamba nyakati hizo kusoma dua hii ndio nyakati nzuri sana. Kwa hiyo wewe ambaye unasumbuliwa na matatizo lolote lile, mshtakie Allah tabaraka wa taala kwa kusoma dua hii. Lakini ahlul ilmi maulama unaambiwa ya kwamba unaposoma dua yoyote ile, kaannaka tarah, yani omba dua kana kwamba Allah tabaraka wa taala unamuona, kwamba kama wewe umuoni basi Allah tabaraka wa taala anakuona. Unajua, katika asbabi, sababu mojawapo katika watu ambazo zinapelekea dua wasijibiwe, basi kuwa wanaomba dua alafu wanakuwa hawako serious na ile dua ambayo wanayoiomba. Unaweza kukuta mtu anaiomba hii dua adhim kabisa, hii dua tukufu ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameielezea, lakini utamkuta mtu huku anaiomba ana nia, ana udhu, hajatia udhu, anapoomba anachati, anapoomba anaangalia huku. Wewe kwa mfano umeenda kwa mtu yoyote yule unamwomba, alafu uko busy na mambo mengine, kweli dua yako itajibiwa? Sasa ukitaka dua hii Allah tabaraka taala akujibu, na ndio maana inafikia nyakati au inafikia muda watu wanasema, ah, bwana sisi dua bwana tukiomba hatujibiwi, kwa sababu hawako serious na kitu ambacho wanachokiomba.
Wallahi thumma wallah, kwa wale ambao wanakuwa serious na kuomba hizi dua adhimu, dua zao zinajibiwa kwa haraka mno, na wanategemea katika dua, kwa sababu wanapoomba dua wanafanyia kweli ile asakina, utulivu wanapata katika nafsi, utulivu wanapata katika kidhahiri. Hawawi na mambo mengi kushughulika, haiwashughulishi jambo lolote. Kwa hiyo.